Nikiwa kama mwakilishi wa Azania na balozi wa unga wa ngano wa Azania, siku ya leo nimepata nafasi ya kuja kutembelea soko la Bunju. Nia au lengo kuu la mimi kuwepo hapa ni kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za serikali yetu pamoja na ulimwengu mzima katika kupigana au kujikinga na virusi vya corona. Sisi kama Azania, mimi kama balozi wa unga wa ngano wa Azania, tumeona ni vyema tukashirikiana na wananchi, tukashirikiana na wateja wetu wa unga wetu kuhakikisha tunajikinga na corona. Tulichofanya leo ni kuja kuwaletea zawadi ambazo kwa namna moja au nyingine zitawasaidia katika kujikinga na corona. Tumeleta ndoo ambazo ndoo hizi watazitumia kuweka maji. Hapa kuna bomba ambalo litakuwa linatoa maji tiririka. Tumeleta sabuni, tumeleta mask, tumeleta gloves, tumeleta apron, tumeleta kofia. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba wateja wetu wanakuwa salama na katika kuhakikisha kwamba nia yetu kama Azania si tu kuuza bidhaa zetu, si tu nyie mnunue bidhaa zetu, bali kuhakikisha sisi na nyie tunakuwa kama ndugu, tunajali afya zetu na kuhakikisha pia tunajikinga na corona. Katika kipindi hichi tunaendelea kuwasihi na kuwahimiza wateja wetu kuchukua tahadhari za kujikinga na virusi hivi vya corona. Tuendelee kufuata maelekezo ambayo tunapewa na Wizara ya Afya, tuendelee kufuata maelekezo ambayo tunapewa na vyombo vya habari kuhusu kujikinga na virusi vya corona. Tuendelee kuosha mikono yetu kwa sabuni, kwa maji tiririka, kwa muda usiopungua sekunde 20. Tuendelee kwa mtu ambaye unajihisi una dalili zozote, kuna namba ambazo zimetolewa, unaweza ukapiga, wakakufuata, wakakusaidia. Na kama una kifua, una mafua, jitahidi sana usipige chafya mikononi. Sasa tufanye hivi, to dab. Yeah, na tahadhari nyingine zote ambazo tumekuwa tukipewa. Sisi kama Azania tuna wateja wetu ambao kama mnavyoona hapa tuko kwa Mama Lishe. Mama Lishe ni wateja wakubwa sana wa unga wa ngano. Na katika sehemu kama hizi kwenye masoko mkusanyiko ni mingi, mwingiliano wa watu ni mwingi, kwa sababu watu wanakuja hapa wanafanya kazi, wanaenda kule wanauza vitu, kule watu wanatoka nyumbani wanakuja wananunua vitu. Kwa hiyo itaanza kwa mama lishe, itafuata kwa mteja wake, itafuata kwa muuza genge, itaenda nyumbani, itaenda kwa baba, itaenda kwa mtoto. Kwa hiyo sisi kama Azania tukaliangalia jambo hili kwa upana. Cha kwanza pia tukasema kwamba hawa mama lishe ni watu ambao wanapigana kutafuta riziki, lakini katika kipindi hiki biashara lazima itakuwa imeenda vibaya. Tuna uhakika wanafanya jitihada wao kama wao kuhakikisha wanajikinga na virusi hivi vya corona. Biashara zimeenda vibaya. Unaweza kukuta hata ile pesa ambayo ingeweza kusogeza biashara yake sasa hivi ndo angeanza kuwaza kununua ndoo. Sasa hivi ndo angeanza kuwaza kununua mask. Sasa hivi ndo angeanza kuwaza labda kununua gloves. Sawa. Kwa hiyo sisi kama Azania tukaona tuwaunge mkono hapo, tuwasaidie kuwapunguzia hizi gharama ambazo zimetokea bila taarifa, zimetokea kwa ghafla, pengine hazikuwa kwenye mipango. Kwa hiyo tumewaletea ndoo ambao kama mnavyoona ndoo hii ina bomba hapa mbele ambalo wataweza kuweka maji na yatakuwa yanatoka maji miminika. Pia tumewaletea sabuni, pia tumewaletea apron, tumewaletea kofia pia kwa ajili ya usafi wao wenyewe. Kwa hiyo sisi kama Azania tunaungana na serikali yetu, tunaungana na ulimwengu mzima kwa ujumla kuhakikisha tunajikinga na gonjwa hili la virusi vya corona.